Nini mwanangu, una shida gani?
Mama, mume wangu.
Nyamaza mwanangu, nieleze basi.
Mama, bwanangu mimi simuelewi mama.
Hapana mwanangu, nilikwambia toka hapo awali, ndoa inahitaji uvumilivu.
Mama, uvumilivu gani? Mimi nimechoka mama, anaonifanyia sio mimi.
Pole dada, chenye nakwambia mama ni kweli, ndoa inahitaji uvumilivu. Angalia sisi wenyewe tunatamani kuwa kwenye ndoa, si unaniona maisha nayopitia hapa nyumbani?
Lakini dada, mimi yangu yamenizidia.
Ndoa inahitaji uvumilivu dada yangu.
Mwanangu, wanaume wana mambo mengi sana. Basi ikiwa hakutesi, labda tu ni uchovu wa kazi.
Vumilia dada.
Naomba unisikize mwanangu, pia mimi nilipitia huko huko, nayajua maisha hayo hayo. Naomba tu uvumilie, itaisha haya yote mwanangu.
Sawa mama.
Hakuna barabara isikosa milima.
Ni kweli dada, anachosema mama ni kweli. Usijaliwe, mvumilie tu, ipo siku yataisha.
Itaisha mwanangu, itakuwa sawa. Nasikia mama.
Dave. Dave. Natoka mara moja. Sasa nataka huku unaangalia hapa. Muda sio mrefu nitakuwa nimerudi. Sawa?
Sawa bosi.
Mwenye hapa yuko wapi?
Sijui alikokwenda mimi.
Nimekuuliza mwenye hapa yuko wapi?
Sijui alikokwenda hata salamu dada.
Kijana, salamu yangu haina umuhimu kwa sasa. Mwenye hapa yuko wapi?
Nimekwambia sijui mwenye hapa alikokwenda.
Kijana, nimesema nataka mwenye hapa.
Kuna nini? Ah, madam. Za asubuhi.
Safi. Nani huyu?
Mfanyikazi mwenzetu madam.
Hivi ndio mmemfundisha kufanya kazi?
Hapana madam, samahani.
Ah, samahani madam, sikujua.
Akija mwenyewe mzigo wake huo hapa. Alafu kijana, chunga.
Mke wangu.
Mume wangu, kuna jambo zuri nataka nikwambie.
Ndiyo mke wangu. Niambie mke wangu.
Mume wangu ni ujauzito.
Nini? Eti una ujauzito? Hiyo mimi siitambui na silijui hilo. Mimi najua mtoto wa mwisho ni Sasha. Hebu angalia haya maisha yetu yalivyo. Hebu angalia nguo zenyewe ziko kwenye kreti hizo. Alafu wanaambia una ujauzito. Hilo sikubaliani nalo kabisa mimi. Tena na nini?
Umefata nini hapa?
Hata salamu mke wangu.
Nikikusalimia utashiba?
Punguza hasira mke wangu.
Sema shida yako uliyoifuata hapa.
Samahani sana mke wangu.
Koma, eti mke wangu, una hadhi gani ya kuniita mimi mkeo?
Samahani sana mke wangu. Najua nilikosea, ndiposa nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha.
Hivi mwanamume gani wewe, toka ulipoondoka hujui familia yako inakaaje? Hujui watoto wako wanakula nini, wanasoma wapi, wanalala wapi?
Hapana mke wangu.
Kwani tulivyokosana ulikosana na watoto pia?
Hapana mke wangu, natamani.
Komea hapo hapo. Usiongeze neno lingine lolote. Tena nikifumba macho nikifumbua nisikuone hapa, nitakuitia kelele za mwizi. Toka!
Kwani kimemkuta nini mama?
Mimi hata sijui, natoka kwa maji na mkuta mama ameanguka.
Mama, ama na nini? Mama ameumwa na muda kitu.
Mimi hata sijui.
Mama.
Jamani, hivi mimi mbona maisha haya? Kwa nini Mungu alinichagulia maisha haya? Mbona mimi kila siku mume wangu simuelewi. Jamani, kwani nini kinaendelea katika maisha yangu? Au sina bahati mimi? Oh, Mungu wangu, ni lini mimi nitakuja kuelewa? Mbona lakini nipitie haya yote? Nini hatima ya haya yote? Oh, jamani.
Niambie umeshindaje hapa leo?
Salama, sijui wewe vipi za kazini?
Pia nimeshinda tu huko kazini lakini ni uchovu tu wa kazi leo.
Uchovu tena?
Ah, manze leo nimechoka hata sijui nikwambieje leo mama.
Mbona wanishtua kuchoka huko kuchoka gani? Kila siku mimi sijakuzoea hivyo.
Leo itabidi unielewe mke wangu. Maana sijui nitakuelezea vipi maana kazi ya leo toka asubuhi na hivi mpaka nilivyokuambia sijapumzika mpaka sasa hivi.
Ushaanza masiara sasa, kuchoka tena?
Si masiara mke wangu.
Wewe kuchoka kwako mimi mbona sikuelewi?
Kama naomba unielewe na ni uchovu tu wa kazi. Kwa leo peke yake tu, leo peke yake. Kweli.
Mimi najua kuna kitu wanificha, lakini dhamira moyo wangu yanipelekea kuna kitu wanificha.
Mna mke wangu, niamini mimi.
Lakini sawa.
Sikiza basi.
Vipi huyo?
Vipi huyo?
Karibu wifi yangu.
Asante. Habari hapa?
Poa. Karibu.
Asante, asubuhi asubuhi.
Leteni kombe wifi mwache chai.
Wifi mimi niko sawa kwa kweli.
Wifi.
Niko sawa wifi yangu asubuhi mimi.
Si mazoea yako. Hujaikataa chakula kwangu.
Niko sawa wifi yangu.
Anyway, maisha nakupelekaje? Maana tangu uolewe na kakangu wewe wifi. Hata kwangu wafiki, sijui hata wampa nini huyo kaka.
Wifi yangu, mazito anaonikuta. Yaani ndio maana nikaamua kutoka hivi kwangu kuja kukuelezea hapa. Wifi yangu nimekuja kwa kweli na matatizo. Yaani siku hizi ndugu yako simuelewi.
Humuelewi, anaongea Kiarabu, anaongea Kichina ambapo tukielewi ama umuelewe vipi?
Si hivyo wifi yangu. Vitimbi tu anavyonionyesha hapo nyumbani. Yaani kwa kweli wajua ukiishi na mtu wao wamjua vile alivyo na kibadilika pia wifi yangu wamuelewa.
Kakangu mwenye mimi namjua.
Ndugu yako.
Hebu wajua sikuelewi. Wajua wewe kama umepata vidume vinakupea vihela vidogo vidogo, umeona kakangu ushamchoka.
Wifi yangu. Mbona tena? Si
Mchoke tu taratibu. Yaani mchoke tu pole pole, si eti vimaneno vidogo vidogo. Kakangu namjua mimi.
tusifikie huko wifi yangu.
Wifi kakangu namjua. Yaani nakwambia kwanza usinitibue asubuhi asubuhi.
Sivyo wifi yangu, yaishi.
Nakwambia yani no, namjua kakangu, yani kama ni visingizio ama kama ushapata mwanaume ya kupa vihela basi umeona usingizio kaka.
Mimi nimekuja hapa. Kweli wifi yangu mimi. Wifi yangu hapana, mimi kweli mimi wifi yangu siwezi fanya vitu kama hivyo.
Wewe unaambia tu utakumwacha kakangu, lakini si eti sikiza, unaona mlango mwenye umeingia nao?
Tusifikie huko.
Unaona wewe nisikize. Unaona mlango umeingia nao? Nakuomba uondoke.
Wifi, mbona
Ondoka. Tena uondoke, yani usinitibue.
lakini wifi yangu basi sawa, kama waona kakako mimi namuonea kwa hayo ndio kuja nayo hapo. Waweza kuja nyumbani basi ukaja ukamwangalia vile alivyo.
Yaani mimi nimeamka mzima, watu wako yaani wanang'ana tu kunitibua. Kakangu mimi? Huyu amekorogeka, washabadilika hata mimi na bibi yake. Hata nimesahau jamani.
Hello.
Hello.
Nani mwenzangu? Cliff. Oh, nimekumbuka, niambie.
Kumbuka sana kitu.
Zamani sana, uko poa? Yeah, mi niko.
Tunaweza kutana?
Kweli. Wapi?
Nitakutumia sehemu mwafaka ya kukutana.
Poa basi.
Sasa. Haya, kwa heri.
Aya.
Hello. Uko wapi?
Mi tayari nishafika, niko hapa hivi.
Ah, dakika 2 nitakuwa nishafika.
Ah, sawa, tokea basi. Haya. Ndio kufika basi, nchelewesha na kungoja sana.
Ah, sasa
Ndio. Ah, poa poa. Unajua sasa mimi nimekungoja hapa usielewa.
ah,
Pesa wajua siku nyingi. Naona umenawiri siku hizi mtoto, mashallah. Ah, unaniua siku hizi.
usemi
Ah, basi wajua nini? Sasa hii nilipotoka si nilikwambia naenda tafuta hela ndugu yangu kwa ajili ya mimi watoto wetu. Maisha yajayo, si ndio?
naelewa.
Sasa kwa sasa mimi pesa ninazo. Ndio nimekuwa nimeamua, wajua nimeamua vipi? Next week nataka kuposa kufanya harusi. Mimi na wewe bibi wangu.
Wewe
Wajua wewe ndio kipenzi cha roho.
naelewa vizuri lakini
Sasa poa tuonane.
yangu nimekuja kwa kweli na matatizo. Yaani siku hizi ndugu yako simuelewi.
Humwelewi, anaongea Kiarabu, anaongea Kichina ambapo tukielewi ama humwelewi vipi?
Si hivyo wifi yangu. Vitimbi tu anavyonionyesha hapo nyumbani. Yaani kwa kweli wajua ukiishi na mtu huwa wamjua vile alivyo na kibadilika pia wifi yangu wamuelewa.
Kakangu mwenye mimi namjua.
Ndugu yako.
Hebu wajua sikuelewi. Wajua wewe kama umepata vidume vinakupea vihela vidogo.
Ah, mume wangu ushafika.
Umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Nakuuliza umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Sasha. Mimi nani kwako?
Mume wangu.
Mimi nani kwako?
Mume wangu.
Anaambie umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Kwa hivyo pale ndio kwa rafiki yako pale? Nijibu swali, pale ndio kwa rafiki yako? Anaambie umetoka wapi sasa hivi?
Ngoja basi nikuelezee nikupe.
Nisikilize. Ukweli tayari nishajua, sitaki maelezo yote.
Sleepless Beats.
Mume wangu, mume wangu,
Niambie.
naomba nisamehe.
Kwa lipi mwanzo? Kwanza yule mwanaume nani?
Hapana mume wangu, usifikie huko.
Niambie yule mwanaume aliyekuwa naye barabarani nani?
Ndio maana ndio nimekuomba msamaha.
Hivi wewe uniambie uliyekuwa naye pale barabarani nani? Ndio nataka kujua tu nani peke yake. Rafiki? Mbona mimi simjui? Alafu mbona uondoke kwenda kumwambia? Hujanifahamisha asubuhi nikitoka hapa kuwa utaondoka kwenda kwa rafiki yako. Je, kingekukuta huko nje? Ha?
Nilipitiwa tu mume wangu.
Oh. Umeanza kujizima data eh? Si ndio?
Sio.
Unajisahau sana, si ndio?
Mume wangu, naomba nisamehe.
Hivi hivi mke wangu. Unajua lengo langu kuu la kuwa nini? Sio kuwa kwa ajili ya kukufurahisha nawe mke wangu. Mimi nafanya vitu kama hizi naumia, naumia. Mimi pia na wanyama kama wale mwingine. Nilikuwa kwa ajili ya kuwa tujenge familia na wewe. So siwezi taka kila time nilikuwa nikasirika mke wangu. Umenielewa eh? Lakini mimi mwenyewe si unajua vile nakupenda. Mimi nakupenda sana. Nikiona mambo kama naumia, naumia sana mke wangu. Basi nataka uniahidi kuwa utarejelea tena.
Rudia tena.
Kweli?
Kwani umesema mume wangu?
Ah, mimi nishakusema mke wangu. Soelea tu. Alafu mke wangu, na jambo linanisumbua akili sana mke wangu. Unaona ile simu niliyopokea jana? Imetoka nyumbani. Kuna jambo limetoka nyumbani limenishtua sana mke wangu. Mama hajasikia vizuri. Sasa kitu nilikuwa naomba, hiyo pesa tuliyoweka kwa biashara, nilikuwa nataka unipatie niweze kumtibu nayo mama, alafu nikipata mshahara mwisho wa mwezi nitairegesha.
Hapo hapo tulipofikia. Ati pesa upeleke wapi?
Nielewe basi mke wangu.
Nikuelewe nini? Hakuna pesa ambayo itatoka hapa.
Kwa hiyo sasa tuseme mamangu afe.
Nimesema pesa haitoki. Mamako kama ni nimesema hiyo pesa haitoki, sawa?
Nisikize basi, nisikize basi, nisikize basi. Nisikize basi mke wangu. Nisikize.
Niambie.
Hivi mamangu afe tu kwa sababu ya biashara?
Mamako kama ni kufa acha afe. Nimesema pesa sitoi. Hakuna pesa itatoka.
Nisikize vizuri mke wangu, nisikize vizuri kabisa. Yule ni mamangu mimi yule.
Hainihusu mimi hiyo.
Okay. Kwa hiyo sasa kwa hiyo kama nakufa afe?
Hakuna pesa itatoka. Afe, nimesema pesa haitoki. Tena
Kama mwanamke kumbe huna akili, nisikize. Pesa nitachukua nitatumia na hakuna kitu nitafanya. Mamangu afe kwa sababu ya biashara. Uuze nini?
Can you help me? I think I'm drowning. And if I was, would you stay? Would you go? Sleepless Can you see me? Am I fading? 'Cause I feel like I'm still searching.
Shosti. Vipi? Poa. Poa tu za kupotea.
niko tu.
Acha umpotea kweli.
Nakuona mwenyewe danda danda. Ndo muda huu.
Sasa kama kawa tu. Niambie, mbona sasa hivi umepotea sana hivyo sikuoni tena kuja nyumbani? Nini mbaya?
Yaani nimechoka kwa kweli.
Chokesha na lipi tena?
Maisha hiyo ninavyonipeleka.
Maisha na nini dadangu, mbona naona achukulia tu rahisi maisha mimi?
Mwenzako siolewa, niliolewa mimi.
Ah! Uliolewa? Pole.
Yaani mpaka natamani kutoka. Yaani sielewi, misukosuko kila siku nikienda huku naambiwa fanya hivi, nikienda huku. Yaani sielewi.
Yaani huelewi? Kivipi sasa?
Yaani wewe mume wangu mimi majanga alionayo. Yaani sijui kama hao wenzangu wakiolewa wanapitia hayo ama ni kwangu mimi.
Shosti,
Mpaka natamani kurudi kwenye genge letu.
Mbona usiachane naye ukaja nyumbani? Eh? Sio leo mimi naishi peke yangu pale. Hakuna mtu. Warudi nyumbani, tunakuja tunaendelea na sherehe zetu. Yaani hivi unavyoniona hivi, naelekea kule kwenda piga sherehe.
Naelewa.
Kama kawa tu.
Natamani lakini si wanielewa tena mimi zikinipanda mwenzangu, nitakaloliamua si wanielewa tena.
Wanaonaje? Amua tu moja kuja geto pale tuendelee na sherehe. Ndio maana nakuona unchapa siku hizi hapa madera, mitandio. Ya nini? We bana, hebu achana na huo bwana.
Tazungumzia siku nyingine.
For my soul.